Naitwa Reverend Fred Wekesa, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninahudumu katika kanisa la Gospel Lighthouse hapo Webuye. Especially watoto walifunga shule na kanisani tumeandaa mikutano mingi, na si kanisa hii peke yake, kuna makanisa mingi. Kama hapa kwetu tulikuwa na mkutano ya teenagers kuwafundisha wakaweze kujua njia nzuri ya Mungu, na pia tunawafundisha kwamba mambo ya kuoleka na mambo ya mimba za mapema watoto hao wakajue ili wakaweze kutoka katika hiyo njia. Na pia tungependa kuhimiza wazazi ambao wameokoka ili pia wakaweze kuruhusu watoto wao waingie makanisani, waende conferences. Kuna youth conferences ambazo zimeandaliwa, kuna wamama zimeandaliwa, kuna mikutano kanisani, hao watoto wapate kufundishwa njia ya kumtii Mungu. Ningependa kuuliza wazazi ambao ni majirani wa wale watoto pia kuwa kielelezo kwa watoto wao, kwa sababu watoto wengine wanaenda katika njia mbaya, wengine wanaenda katika pasha ambayo si mzuri. Unapata wameingia katika ulevi, unapata watoto hawa katika Disemba hii wamepata mimba za mapema, na unapata pia watoto hawa wengine wamepikana huko, wengine wameleta shida. Na nakumbuka kwamba mwaka kesho kuna shule, watuzungumzia mambo ya kikanisa pamoja na kisiasa. Siasa na kanisa, mimi naona kwamba hii kitu imekuwa kutoka kitambo sana. Ninakumbuka Samuel pamoja na viongozi waliokuwepo walikuwa wakiletana shida kila mara kila mara, lakini mimi ningependa kuomba kwamba siasa, hawa wanasiasa ni watoto wetu, hawa wanasiasa ni baba zetu, hawa wanasiasa ni marafiki wetu, tusiwafukuze kanisani. Pia ndakana kuja kanisani tuwahubirie, wajue njia. Tusikatae pia matoleo yao. Wakati wanatoa matoleo, waje tukapaliana hiyo matoleo, kwa sababu nyumbani mwa Bwana tunahitaji pesa. Tuko na vitu mingi ya kufanya, tuko na watoto mayatima, tuko na wale ambao wanahitaji school fees, tuko na vitu mingi ambayo pesa inaweza ikafanya kazi. Naomba kwamba makanisa na viongozi wenzangu kwamba tuwakaribishe, tukawaelekeze katika njia, tuwahubirie wakajue. Wakati tunaanza kuwakataa na kuwafukuza, tunaona kwamba kwa njia fulani wanaona kwamba kanisa inawakataa, lakini kanisa ndakana tuleta amani na tuombee wanasiasa, na pia tunaomba kwamba wanapoingia kanisani wasifanye siasa ya uchochezi, wasifanye siasa ya kufanya watu wapikane, wafanye siasa ya waongee mambo ya amani, waongee kibibilia, waongojee wachungaji tuwahubirie, waokoke, waende mbinguni.
Mwalimu Mbai, nafundisha St.
Balozi.
Matthews ACK na pia ni mchungaji katika kanisa la Gospel Lighthouse Webuye. Niko na youth ambao wako katika shule mbalimbali, na tukiwaangalia tunaona all these professions, tunaona walimu, tunaona madaktari, tunaona engineers na tunawafurahia wote. But you know, a holiday can change things overnight. Na ningependa kuongea kwa, I want to speak to the parents, specifically to the parents, that we have taken care of the children at home, at school, na sasa wamerudi katika mikono yenu. Wakiwa katika mikono yenu, tunataka muendeleze katika kuwashauri, katika kuwaangalia, msiwaachilie. Hawa ni watoto, hawa ni watoto na nyinyi wazazi. Kwa hivyo msiwaachilie, wacha kwamba waende makanisani, waende mahali ambapo watapata ushauri mzuri, so that wasipatikane na majanga kama early pregnancies. Unajua sasa akipata mimba atakuwa anabeba mizigo mbili, masomo na huo ujauzito ambayo itamtatiza, itamsumbua. Ama kama hakupata ujauzito anaweza akapata magonjwa. Wengine wanaweza kuingia katika madawa ya kulevya wakadhurika. Wengine wanaweza wakaingia katika mambo ya spiritualities huko nje na wakapata tabu. So we are requesting that you as parents take care of these children. Take good care of them the way we took good care of them. Advise them. Remain a parent. Usiwe ni kama mzazi ndio mtoto ndio mzazi na wewe ndio mtoto. And I know that when they meet their goals huko mbele, wakati watakuwa daktari, utavuna mavuno yaliyo mazuri.